Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa unaona jinsi ambavyo mambo ni mengi kweli kweli huwa yanatokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na bila shaka mimi huwa nakusogezea hapa kinagaubaga, yani huwa nakuelezea kwa uzuri kabisa kwa undani ili uweze kuelewa jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Ni wapi basi? Ni hapa kupitia Vido Media. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe hapo ili basi usipitwe na lolote. Sasa moja kati ya video ambazo zimeweza kutrend sana ni video ya mrembo Nelly Kamwelu akiwa amejikata kwenye eneo la mkono akivuja damu, lakini pia akisikika akiwa analia kwenye video hiyo hiyo. Video hiyo bwana aliiposti kupitia mtandao wa Snapchat. Kwa wale watumiaji wa Snapchat labda unaweza ukawa umebahatika kuiona, lakini kama hujaiona kupitia Snapchat unaweza ukawa umeiona pia kupitia Instagram, kwa sababu ni video ambayo ilitrend na kwenda viral sana. Na baada ya video hiyo kumfikia Gigy Money, alishindwa kunyamaza kimya na akaongea kuonekana kwamba hakupendezwa na jambo ambalo Nelly ameweza kulifanya la kujidhuru, na ikisemekana sababu kubwa ni mapenzi. Na of course Gigy aliweza kufunguka mengi sana, kuonekana kukerwa na tabia hiyo ama kitendo hicho alichokifanya Nelly. And of course hii sio mara ya kwanza Nelly kujizuru pale ambapo anakuwa na stress ama mambo yanapokuwa yamemvurugikia. Gigy kitu ambacho alikiongea baada ya video hiyo kuweza kutrend, alisema kwamba ndio maana yeye kuna baadhi ya watu hawezi kuwa nao karibu kabisa kwa sababu ya mambo kama haya ya drama. Binafsi yeye Gigy hawezi kufanya drama kwa sababu tayari yeye kama yeye ni drama tosha. Kwa mantiki hiyo basi ni wazi kwamba Gigy hamkubali Nelly, especially baada ya hichi ambacho kimetokea, Nelly kusemekana amejidhuru kwa sababu ya mapenzi. Sasa bwana, baada ya watu kuhisi kwamba Nelly amejidhuru kwa sababu ya mapenzi, Mange Kimambi alikuja na kushow up na kusema kwamba Nelly hakujidhuru kwa sababu ya mapenzi, isipokuwa inasemekana kwamba Nelly alikuwa hayuko sawa baada ya kile ambacho kilitokea ama kilimkuta pale Elements Club. Alipofika pale Elements bana, ili uweze kuheshimiwa eneo lile ni lazima uweze kumiliki meza, yani uwe na tebo yako pale, alafu ndo utakuwa unaweza kuheshimiwa na kuchukuliwa serious hata na wahudumu. Sasa Nelly alipoenda Element alikutana na Sallam SK, na Salamu around yeye kulikuwepo na Waarabu mbalimbali waliokuwa wamekaa kwenye meza moja. Sasa Nelly akatafuta namna ya kujipenyeza penyeza bana, akaweza kufika mpaka kwenye meza ya kina Sallam SK. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinaonekana ni kwamba Nelly alikuwa anatamani kushare kinywaji ambacho walikuwa wanakitumia kwenye ile meza. Kama mnavyojua bana, meza zikishachukuliwa na matajiri, watu wenye pesa zao waga wanaagiza pia vinywaji vya kipesa pesa, eh? Sasa bana, baada ya Nelly kuonekana kwamba anahitaji kinywaji ama anaomba kinywaji ambacho kinapatikana kwenye meza ile, Sallam SK alionekana kumjia juu Nelly, eh? Alianza kumsema Nelly na kumdhalilisha sana pale, lakini uzuri ni kwamba kulikuwa kuna mziki mkubwa, kwa hivyo watu wengine haikuwa rahisi kuweza kusikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ambao walikuwa wanaweza kusikia ni watu ambao walikuwa around pale pale. Lakini kuna baadhi ya vitendo vilivyokuwa anavifanya Salam vilikuwa vinaonyesha kabisa kwamba Nelly kuna kitu kiko sawa, huenda anasemwa. Salamu alikuwa anachukua glasi mara anashikanisha na glasi nyingine kuonyesha kwamba Nelly anaombaomba, ache kuomba kinywaji na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho huenda Nelly alikuwa analilia ni ule udhalilishaji ambao ulimkuta eneo lile. Lakini Nelly kama anavyojulikana si mtu wa kusema sana mambo yake. Yeye lolote ambalo linamkutaga huwaga asemi, ataonekana tu ameumia ama amefanya kitu fulani, lakini ataonekana tu labda amejidhuru ama anaweza akaonekana hayuko sawa, lakini asiseme shida ni nini. Lakini inasemekana kwamba bwana, shida ambayo ilipelekea Nelly kuweza kufanya yale yote ni maneno mazito ambayo alipewa na Sallam SK katika viwanja vya Elements Club. Sasa wewe kwa upande wako unahisi Nelly ni mapenzi ama ni hiyo dhihaka ambayo ilimkuta huko club? Mambo ni mengi kweli kweli jamani. Mwe basi mnajibeba wenyewe, funga safari, nenda maeneo mazuri, kuwa na pesa yako mfukoni, kuepuka aibu ndogo ndogo kama hizi. Anyway, it's your girl Lex, usiache kusubscribe hapo, lakini pia kutuachia comment yako itapendeza zaidi. Uendelee kuwa na wakati mzuri.